Ni Jumanne nzuri kabisa tarehe 24 mwezi wa 5 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapunguzwa spidi CCM Kirumba, yalazimishwa sare na Biashara United. Na habari nyingine nasema Pablo alia na wachezaji Simba. Kwa nini basi? Nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa nasema Yanga bado pointi 3 bingwa. Biashara ya igomea kubakiza alama 1. Mayele mpole ni vita. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pablo sasa asikitishwa na uchezaji Simba. Bayani waonywa kuhusu Lewandowski. Na gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Mayele atetema tena mbele ya Biashara United. Serengeti Girls under 17 washinda kwa kishindo Cameroon. Mayele asema Simba wajiandae Mwanza. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ubingwa ule ni baada ya kutoka sare na Biashara United na kubakiza pointi 3 kwa ajili ya kufikia ubingwa wa NBC Premier League 2021-2022. Habari nyingine nasema Lwanga aachwa Uganda Cranes. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Shime atoa ushindi kwa Watanzania. Sare na Geita ya mkera Pablo. TFF walia Serengeti Girls kudhalilishwa. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Serengeti Girls yafanya kweli, yatanguliza mguu mmoja kombe la dunia kwa kuichapa Cameroon 4-1. Na habari nyingine nasema Pablo Franco mambo magumu ndani ya Simba. Kiungo wa ASEC Mimosas Aziz Ki ajipeleka Simba. Mchezaji huyo raia wa Burkina Faso anasimamiwa na mfanyabiashara Ichise Diallo ambaye kwa sasa ni rais wa shirikisho la soka la Ivory Coast FIF. Habari nyingine nasema naye afunguka, asema naye afunguka bata zisizokuwa na maana kwenu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inasema ubingwa wazidi kunukia Yanga. Pointi 64 ilizovuna Yanga katika michezo 26 ya ligi kuu bara. Sakata under 17 latua kafu. Na habari nyingine nasema Dr. Stergomena aisapoti Lugalo. Jizi kuamua hatma Man City. Na habari nyingine nasema Shime kudhihirisha ubora Serengeti Girls. Na gazeti Jamhuri linapambwa na habari kubwa inasema Mwanza patam, Yanga safi ila Simba. Habari nyingine katika gazeti nasema ni mshike mshike Liverpool Real Madrid. Gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa nasema Pablo asema da Simba imechoka aisee. Serengeti Girls yatanguliza mguu kombe la dunia. Rais Samia mgeni rasmi miaka 30 ya Sugu. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema vigogo Yanga wavamia kambi, waja na msisitizo mpya Mwanza. Ni baada ya Yanga kutoka goli 1-1 na timu ya Biashara United. Sasa Yanga wamefikisha pointi 64 wakati Simba akibakia na pointi 51 akiwa michezo 25, wakati Yanga akiwa na michezo 26. Chama Manula subirini, ishu ya Shomari Kapombe iko hivi baada ya kupata majeraha. Ligi kuu leo Ruvu Shooting versus Azam saa 10 kamili jioni. Ligi Ulaya zaisha kiutamu, Lige awachana wenzake. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inasema striker TP Mazembe atajwa Simba. 1-1. Nabi apewa mbinu za kafu akutana na Pablo wateta kikubwa. Mayele atetema Yanga bado kidogo kubeba ubingwa. Habari nyingine nasema Manula azua hofu kambini Simba Sports Club. Zikisalia siku 4 tu Pablo aihofia Yanga. Makomando Simba Yanga wazichapa kigombea mchanga wa CCM Kirumba. Basi gazeti hili ndilo linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa 5 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumanne njema.